Maji yana flow, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Mnafahamu na spidi yake, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kinachotakiwa sasa hivi ni kuchuja zile precipitate zinazokaa mle ambazo zinaziba kwenye chujio zisipeleke maji, si ndio? Sasa kwa nini mchukue muda mrefu hivyo kupima?
Ndio mheshimiwa. Ni kazi ya miezi 6 tu ndio tunategemea ikamilike sasa.
Kwa nini miezi 6? Ndio nauliza mimi.
Inakamilika baada ya
Yaani wananchi wa Masasi wakae wanasubiri miezi 6?
Inakamilika sasa hivi, nafikiri wiki 3 kuanzia.
Nataka unieleze, be specific.
Ndio mheshimiwa.
Usindanganye hapa kitu.
Hapana, sidanganyi.
Miezi 6 wanasubiri haya maji, mnapima tu. Mnafanya feasibility study na detailed design ya chujio litakavyokaa. Chujio lina ukubwa gani?
Litatibu unit 10,000, linafanywa na consultant mheshimiwa.
Who is consultant? I just want to get the answer now. Unajua waziri, wataalamu wako hawa wanakuchelewesha. Yaani miezi 6 anafanya feasibility study. Why? Chujio lipo, mmeshaliona linauzwa wapi?
Hapana, ni linajengwa, ni ujenzi, wana design.
Sasa kama linajengwa, kwa nini mnachukua muda wote huo wa kufanya feasibility study? Barabara hii ukitaka kufanya feasibility study kwa kujenga kwa rami, it might take even 1 month or 2 months. Na utajua daraja liko wapi, upana gani, road reserve iko kiasi gani, and so on. Miezi 6 unafanya feasibility study. Wewe ni engineer.
Ni engineer mheshimiwa.
Unachukua miezi 6 kufanya feasibility study ya chujio moja ndicho ulichofundishwa chuo kikuu.
Ni mkataba mheshimiwa ambao unasimamiwa na
Mkataba si mmeuandaa ninyi? Mkataba kwa nini muandae kwa miezi 6? Maana yake hao watu wakawa wanasubiri mkataba wa upumbavu wenu mlioufanya. Waziri, umenielewa waziri? Nakupa wiki 2. Na kama wametayarisha mkataba wa miezi 6, nendeni mkaufute. Una watu wa ajabu waziri, profesa, nataka nikueleze ukweli. Hawa ndio wanakuchelewesha. Huwezi ukafanya feasibility study, unatumia neno feasibility study. Ni upembuzi yakinifu kwa Kiswahili cha hapa Masasi. Miezi 6 chujio moja. Yaani shida kweli. Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Tumekuelewa Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki 2 wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Tumefahamu.
Wanadanganya nini hawa? Viraza wakubwa.
Tumefahamu Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17. Hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki 2 wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi, mkaufute leo, mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini? Waziri, nimeshakueleza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Sikutakiwa mimi nizungumze haya hadharani. Inaudhi. Miezi 6 anafanya feasibility study huyu. Ni nani ambaye ni consultant?
Lamaya GKW.
Si ninyi ndio mmemwandaa pale? Kwani draft za contract hamkuziandaa ninyi wizarani? Kwa nini mlizipanga miezi 6? Don't do that bana.
Mheshimiwa, tumekuelewa. Tutafanya hivyo.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Wiki mbili.
Kafanye kazi hawa watu wako, kafukuze, usibembeleze mainjinia.
Tutafukuza mheshimiwa. Huyu tunamuondoa hapa.
Otherwise utafukuzwa wewe.
Huyu tunamuondoa mheshimiwa huyu hawezi hapa.
Haiwezekani tukaenda mambo ya kipumbavu hivi. Hii si wakati wa kufanya upumbavu. Nasema ukweli. Ndani ya utawala wangu no play. Tunataka mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo kama nakwenda kubadilisha abadilishe. Wiki 2 feasibility study hii imeshamalizika. Kama mnashindwa kufanya feasibility study, do design and construct method.
Tumekuelewa mheshimiwa. Tutamaliza wiki mbili na halafu tutajenga wenyewe. Hatutokutafuta mkandarasi.
Mnatafuta consultant nini? Mnapoteza hela tu. Hela zetu zinapotea bure. Kama mna mainjinia pale, siwalete hapo wapange usiku na mchana waanze kujenga. Simenti ipo, machujio yapo, kwani chujio linatoka kwa Mungu? Jamani, saa nyingine huwa sipendi kuchukia, Mungu anisamehe tu, lakini yanaudhi kweli.
Ni kama mlivyoniudhi ninyi mlivyochoma ofisi ya ardhi. Ni kama mlivyoniudhi ninyi mkachoma ofisi ya ardhi, mkachoma maambulensi. Kwa hiyo wagonjwa wawe wanakufa bila kusombwa. Ni mambo ya ajabu sana. Actually Masasi hawakutakiwa kujengewa hata hospitali. Waliochoma ni wapumbavu. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Tunakusanya fedha ndogo ndogo kwa Watanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi ambao ni masikini. Mnasimama mnaanza kuchoma ambulance, mnachoma hospitali, mnachoma ofisi ya ardhi. Ni mambo ya ajabu sana. Hamkutakiwa watu wa Masasi mfanye mambo ya ovyo namna hii. Mimi nimechaguliwa kuwa waziri na Mheshimiwa Mkapa. Aliniona kijijini kule Chato, akanipa uwaziri miaka 10. Aliyeanza kunifundisha kazi ya uwaziri ni Mama Anna Abdalla, ametoka hapa Masasi. Kwa hiyo walimu wangu walioniokota na walionifundisha wametoka hapa. Ndio maana naona aibu sana mnaposhindwa kuwaenzi hawa kwa kuchapa kazi, badala yake mnaanza kuharibu miundombinu mliotengenezewa. Ili mtubu. Siwafichi mimi. Mtubu kwenye roho zenu, lakini mtubu kwa Mungu. Ni upumbavu mlioufanya, wala siogopi kuambia wapumbavu. Lakini saa nyingine tumeumbwa na kusamehe. Najua waliowasaidia kuchoma ni watu wachache tu, sio wananchi wote wa Masasi. Wananchi wengi wa Masasi ni wazuri na waaminifu na ni wachapakazi. Nasema uongo? Basi msikubali hawa wapumbavu wachache wakaharibu jina la Masasi.